Zamani watu walikuwa wanatoka vijijini wanakuja mjini.
Ndio.
Zamani ilikuwa yani maisha mazuri, sijui vitu, yani uwe kijana classic lazima kuwe kuna hiyo town mjini, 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 mjini. Sasa hii Ipagala kama itafanikiwa itakuwa Mtumba. Umepokeaje hilo? Utalipokeaje hilo ukiwa kama diwani wa sasa wa kata ya Ipagala?
Kwanza
Unatoka mjini ujue unaenda Mtumba, unakuwa Mtumba.
hapana, ndugu mtangazaji, mimi kwanza nataka nikueleze, mimi ni mmoja wa wajumbe wa baraza la madiwani wa jiji la Dodoma, na mimi nimeshiriki kikao cha mapendekezo ya kuligawanya jimbo la Dodoma mjini. Kwanza nina furaha sana kwa sababu jimbo la Dodoma mjini lilikuwa ni kubwa mno. Kata 41, nafikiri hakuna jimbo lingine lolote Tanzania lenye kata 41. Ukienda kwa wenzetu Zanzibar nakuta kata 5 ni jimbo, kata 8 ni jimbo. Yaani kwa Dodoma ukichukua kata ya Keindege, uchukue kata ya Makole, kata ya Ipagala, kata ya Miuji na Nzuguni, lingekuwa jimbo na lina mbunge wake. Hii maana yake nini? Maana yake eneo dogo linapata uwakilishi mkubwa na utatuzi wa changamoto unakuwa ni wa haraka. Sasa kata 41 kuanzia kaskazini mpaka kusini mwa Dodoma, kuanzia mashariki mpaka magharibi mwa Dodoma, kata 41 mbunge mmoja. Kwanza mimi ndugu mtangazaji nataka nikwambie, mbunge wetu ambaye ni waziri wa madini Anthony Peter Mavunde, kwa kweli mimi ningekuwa nahitaji kuandika watu, ningekuwa na kitabu kama kile cha Nobel cha kuandika watu walioweza kufanikiwa katika hali ngumu, ni Anthony Mavunde. Amefanya kazi katika kata 41, lakini amefikia kata zote na ametia chachu ya maendeleo katika maeneo yote. Hivi juzi hapa alikuwa anagawa kompyuta na laptop kutengeneza chachu ya kutengeneza library mtandao katika shule zetu za sekondari. Amegawa shule zote za sekondari Dodoma mjini. Hebu jiulize, hata kama wangepata kompyuta mbili mbili kila shule, kompyuta labda 200, labda 300 alizozitoa na printer zake, zingekuwa ni jimbo lenye kata 10. Maana yake angetoa hizo 200, lakini zingekuwa ni kompyuta unakuta badala ya 2 unakuta ni 10 au 15 kwenye shule hii moja. Maana yake idadi ya wanafunzi waliopo kwenye shule hiyo wangepata wengi access kwenye kompyuta kuliko sasa ambapo amejitahidi ametoa, lakini shule ziko nyingi na jimbo ni kubwa. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, lakini nimelipokea vizuri. Wananchi sasa watapata wabunge wawili ndani ya halmashauri moja na shughuli za wananchi zitakuwa zimesogea na kupata huduma kwa urahisi zaidi.
Labda ngoja, kwa sababu umekuwa diwani wa Ipagala kwa kipindi kingapi?
Ni miaka 10 sasa, naenda awamu ya 3.
Miaka 10. Maana usha graduate ya.
Nimegraduate.
Jicho lako linafika Mtumba.
Hapana, hapana, hapana. Ndugu mtangazaji,
Jicho lako linafika huko Mheshimiwa Gombo.
mimi nataka nikuambie ukweli wa moyo wangu. Sijawahi kuutamani ubunge na kwa kweli na mimi najipima. Unajua kwenye nafasi hizi za uongozi unajipima nafasi yako, majukumu yako ulionayo, lakini na uwezo wako wa kufanya kazi. Mimi kila nikijitafakari na kujipima naona bado nastahili kuendelea kutumika katika eneo la kata moja. Bado sijafika kutamani kutumika katika eneo lenye kata nyingi. Kwa hiyo kwa kweli jimbo la Mtumba mimi nitawapa ushirikiano wale watakaojitokeza, na kwa kweli kwa sababu na kata yangu ya Ipagala iko jimbo la Mtumba, basi na mimi nitashiriki katika kuwapa nguvu wale viongozi watakaotamani kupata ubunge wa jimbo la Mtumba. Lakini mimi bado, na ninasema kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, bado nipo Ipagala.
Bado upo Ipagala.
Bado nipo Ipagala.
Mheshimiwa Diwani, kugaiwa kwa majimbo nafikiri kunaweza kwenda kuleta afueni kwenu kama waheshimiwa madiwani na kwa wananchi.
Naam. Ndio, kwa sababu sasa bajeti ya serikali itakayokuwa inatoka itatoka kutumika katika eneo dogo. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, kumfikia mwakilishi wetu itakuwa ni kwa urahisi, kwa sababu sasa atakuwa na eneo dogo. Lakini ni wewe chukulia mathalani tu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Angetamani afanye ziara Tanzania, wananchi wote wafike, wamfikie, yani wamuone apite, lakini nchi hii ni kubwa. Angeanza Januari.